Wanafunzi katika shule ya upili ya St.Mary's katika mtaa wa mabanda wa Mukuru wanahofia kuwa huenda masomo yao yakaathirika endapo mvua itaendelea kunya. Hapo jana sehemu kubwa ya shule hiyo iliharibiwa na mvua hiyo. Wakuu wa shule hiyo wanaitaka kaunti ya Nairobi kuingilia kati ili kuzuia hasara zaidi. Nicholas Wambua anaarifu.
Ni sehemu ya shule ya upili ya St.Mary's katika mtaa duni wa Mukuru Kwa Njenga. Mvua ya gharika iliyonyesha jana imewaacha wanafunzi binhoi kutokana na mafuriko. Madarasa si hifadhi ya wanafunzi sasa, inawalazimu kuanika vitabu nje ili angalau vikauke warudi katika hali ya kawaida.
We have a number of industries within our school, that is Karatas industry, and the school is sandwiched between two industries, and the two industries have raised their perimeter wall, whereby our school is left on a low ground and the water from Ngong Hills passes through our school, through the small drainage found in our school.
Ni hali ambayo imekumba shule hiyo mara kadhaa pindi tu mvua inaponyesha katika kaunti ya Nairobi na kuwaacha wanafunzi taabani.
Matope ilikuwa imejaa, kuingia darasani kulikuwa na maji, vitabu zilikuwa zimeloa, lockers zilikuwa zimepelekwa, zilikuwa zimeenda na maji. Ilibidi tuziende, tuzianike, tuanike vitabu vyetu ili tuendelee kusoma.
Wanasema mafuriko katika shule hii yanasababishwa na maji yanayotoka maeneo ya Ngong na hakuja kuwa na juhudi za kimakusudi kutoka kwa serikali kutatua tatizo hilo.
This is just a Form 1 class. You can imagine a Form 1 suffering from this. 3 more years is a long way to go.
Wasimamizi wanasema kuwa kuna hatari ya kusambaa kwa maradhi ambukizi ambayo yanatokana na maji taka.
Yeah, they are the risk of getting some diseases.
Madawati na viti juu paani na vitabu juu ya mabati ni dhihirisho kwamba siku ya leo hakuna masomo hadi pale hali itakaporejea kawaida. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.